Na anatajwa zaidi kama Mbappe wa Kongo huyu Maxi Mpia Nzengeli ametua kwenye kikosi cha Young African Wananchi na wamemtangaza kijana huyo kutoka kule Kongo DRC kule winga
Winga hatari. Ndio. Winga hatari tunaambiwa hicho kitu.
wa moto
Jazi nambari 7. Tunaambia ni hatari.
ana vitu kama vya Mbappe hivi.
Ndio ameshapewa jina kwamba ni Mbappe Lotini. Sasa Young Africa mawingers alikuwepo Tuisila Kisinda, TK Master,
Ndio ndo wanasema kwamba amechukua nafasi yake.
BMW3 Bernard Morrison. Hao ndio ambao hawapo ndani ya kikosi Young Africans.
Ndio.
Max Mpia, Ticha Tigana Lukinja ni mwanakandanda na ni mkongwe umesakata kandanda pia.
Naam. Naam.
Young Africans imelamba dume kuachana na Kisinda na Morrison kuja Max Mpia Kinda ana miaka 23 tu.
Yes, kwenye fakta nyingi ambazo anazo Maxi, unaona kwamba anaenda kuwabiti wale ambao wameondoka. Ukimwacha Kisinda ni mtu ambaye alikuwa kama improve soka lake. Yaani toka nimemuona mi day one, sikumuona graph yake kupanda juu. Yaani ilikuwa imestick sehemu moja. Na bahati mbaya sana akaenda Berkane. Baada ya kurejea, badala ya kuangalia kitu kipya kutoka kwake, tukaona kwamba ndo anarudi chini zaidi. Kwa hiyo maamuzi ya Young Africans kuachana naye yalikuwa yako sahihi sana. Sasa ni nafasi ya Maxi kuonesha uwezo wake kwa sababu kuko wazi na Young Africans huyo alikuwa na matatizo yao katika winga zote mbili, kulia na kushoto, ambapo pia Morocco alikuwa anacheza kama winga ambayo tunasema ni type ya siku za nyuma. Ukisema za kizamani wanaweza kusema ni defamation, lakini za siku za nyuma kwenda kwenye kibendera ukapiga cross. Kwa hiyo anapokuja Max ambao ni model winger, ana uwezo wa kuchip in, kwa maana ya kutokimbia kwenye kibendera kupiga cross, akaingia juu ya mstari wa box na yeye akaweza kushoot akafunga. Kwa anaweza kuadi kitu kikubwa zaidi kuliko wale waliotoka, na maana yake pia anaweza kusaidia mbinu za ulinzi pale walipopoteza mpira kwa kukaa eneo la katikati ya uwanja kwa tafsiri ya kuziba mwanya.
Fiston Kalala Mayele baada ya Yanga kumtangaza kijana huyu
Naam.
Max.
kuweza Maxi kuweza kutua kwenye kikosi chao na wamemtangaza rasmi, Mayele alifuata pale akamtakia kila laheri, anasema karibu sana, lakini akusema karibu sana, akamtakia tu all the best.
Naam.
Brother, all the best, maana yake anamtakia kila laheri. Sasa Wilson atakuja kusema hapa jambo Tiga na yeye katika mtazamo wa Wilson, bwana huyu mbona, kwa sababu kama Mayele yumo ndani, maana yake angeambia welcome, tufanye kazi, karibu bado tufanye kazi pamoja.
Karibu.
Lakini anapomwambia all the best, yani kama vile Mayele yeye anajitoa. Lakini hiyo ni moja.
Anamtakia heri.
La pili, Ticha Tigana, Mayele kumkaribisha usawa, wote ni wa Kongo, lakini inaonekana kama vile anaona ili chuma limefika hili.
Yes, anaweza akawa na appreciate uwezo wake, labda uwakilishaji wake kwa maana ya lugha aliyotumia. Unajua lugha pia panataka ufundi kwenye matumizi ya lugha kwamba unataka kumaanisha kitu gani. All the best ni mara nyingi inatumika kwenye kuaga, all the best, endelea, all the best.
Ndio.
All the best pia kwa kwamba nakutakia kila la heri.
Yes, wewe ukiwa pembeni, si ndivyo? All the best.
Ndio.
Endelea vyema, unaweza kutumia pia hivyo kwamba endelea na shughuli vyema. Sasa yawezekana
Maanake kama wewe uko kundini ingekuwa nzuri zaidi kama angesema
labda nao pia mamlaka ya kusema welcome yanakuwa sio yake. Kuna ngazi ambayo inatakiwa iseme neno welcome. Ndio maana nikasema maybe pana ufundi wa lugha, lakini walio
leo.
Ndio.
wengi kupitia kauli hii wanaunganisha doti na yale tunaoambiwa kuhusiana na Mayele, hatima ya Mayele, ndio wanaenda kuconnect doti, wanaona inawezekana wanapishana.
Ndio.
Ndio maana anatumia all the best.
Lakini kocha Tigana atakuwa na vitu gani vya kimsingi kiufundi na kimbinu Max Mpia?
Yes, awali ya yote nilizungumza kwenye speed ambayo Tuisila alikuwa na offer speed, lakini end product yake haikuwa sahihi sana.
Ndio.
Yaani tendo la mwisho atakaolifanya amesha kutoka kwa speed, atafanya tukio gani ambalo lina faida sana kwa club, alikuwa yuko chini.
Okay.
Ndio maana hata ukiangalia idadi ya mechi alizocheza na magoli aliyofunga Tuisila hayana uwiano. Yaani muda aliopata akiwa uwanjani na magoli aliyofunga. Unajua mpira wa kisasa mawinga nafasi yao inakwenda inakwisha. Inakwenda inakwisha, unakuwa ni mshambuliaji pia. Kwa hiyo usifanye jukumu moja la kupiga cross tu bila kuingia kuscore. Lakini pia mtu kama Morrison ambaye alikuwa ni winga, si ndivyo?
Ndio.
Katika muda aliocheza ndani ya Young Africans ameweza kuscore goli 5. Mategemeo ya Young Africans yalikuwa juu ya goli 5 katika msimu kwenye mashindano yote.
Yeah.
Lakini Morrison yeye alikuwa na uwezo wa kucheza kwenye individual ability. Ndio maana walimu walipo note kitu hichi wakawa wanamtumia kwenye dakika zile zinazohitaji mchezaji ajitegemee kama mbinu za mwalimu zimefeli.
Ikawa inatoa impact, akiingia anakuwa tofauti kidogo. Sasa huwezi kutegemea mchezaji kwenye individual ability kwa sababu individual ability walimu.
Ndio.